Naongea kwa uchungu kama yani limenikuta kipengele hapo.
Usilie udugu wangu, jikaze.
Katika binadamu hatujakamilika, sikatai mdogo wangu ana makasoro sana.
Karibuni wapenzi watazamaji katika TV yetu ya Ubavu Online TV. Na leo tuko maeneo ya Charambe, maeneo fulani hivi ya Nzasa. Kwa hiyo usisahau kuangalia channel yetu ya Ubavu TV Online. Hiki ni kipindi cha Raha ya UDAMBU UDAMBU. Yaani hiki ni kipindi chetu pendwa cha Raha ya UDAMBU UDAMBU. Na leo simama mbele yenu naitwa MC Uchochoroni, ndio mtangazaji wa Ubavu TV Online, kipindi cha Raha ya UDAMBU UDAMBU. Karibuni wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Raha ya UDAMBU UDAMBU, na leo nipo maeneo ya Charambe Nzasa. Nipo kwa maudugu, watu na shughuli zao. Hapo pembeni kuna jungu la maharage hatari. Nipo kwa udugu wangu mpenzi, nataka nimuoji ana udambu udambu gani hapa mtaani ambao unaomkera yeye. Dada za leo,
Salama.
unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma, ukipenda unaweza kanisa Mwajuma Zombi alimaarufu aliwatan.
Anaitwa Mwajuma, ukipenda muite Mwajuma Zombi Alwatan. Hili neno la zombi limetokana na AKA labda ya babu ama ni nini?
Zombi sio ukoo kwanza. Muko wangu unaitwa Ngwele. Sijui umenielewa ndugu mtangazaji?
Nimekuelewa.
Zombi mimi alipewa kakaangu ambaye kuzaliwa mimi anayefuatia, maana akitembea kama aendi.
Akitembea kama aendi kaka yako. Kwa hiyo hilo jina likahamia kwako wewe Mwajuma
Zombi. Yaani wote wenye familia tukionekana sisi tunaitwa mazombi mazombi, na ndio tushalizoea tuwezi kulivua.
Asante sana. Nimefika hapa kwenu, kuna kero gani ambayo inakuumiza wewe rohoni kwako kwa kipindi cha muda mrefu sana?
Kero yangu mimi ya kwanza, kwanza majirani. Kwanza majirani, afu pili anakuja kwa nilokuambia huyo Mudi Zombi. Umenielewa eh?
Mudi Zombi inamaanisha ni kaka yako.
Kaka yangu. Sisi nashukuru Mwenyezi Mungu, mama yangu alivyotuzaa, hakuna mtoto alompeleka kwa baba yake.
Ehe, tuendelee. Mwajuma Zombi, wa kuitoga Mwajuma Zombi, mwanamke anayejitambua.
Yaani mimi ndo Mwajuma Zombi OG. Hakuna mwingine Kilungulei.
Alafu sasa Mwajuma Zombi, mimi nataka niseme yani huyo kaka yako labda anawafanya nini kikubwa zaidi mpaka wao kila siku ni kaka Zombi, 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 Zombi? Ni kitu gani maalum labda alishawahi kuwakosea?
Yaani kuwakosea iko hivi. Unajua chuki inaga sababu eh? Mimi nikikuchukia sio mpaka yani niko sikupendi ndani ya nafsi yangu. Sio mpaka eti mimi nianze kuna nini na kutafutia wenyewe nakwambia hombo sio la nchi, la nchi nyingine kabisa. Sio, umenielewa ndugu mtangazaji?
Nimekuelewa udugu wangu.
Ehe. Sasa wewe Mudi tunamsemea, Mudi hapa alipo ana takriban ya miezi 5 hayupo ndani ya Kilungule. Lakini zishakuja kesi hizi 3. Mudi kamchukulia mtu. Mara mwisho nimemjibu, ukimpata mfanye unavyotaka.
Yaani Mudi kamuibia mtu.
Ehe.
Ikiwa Mudi takriban miezi 3 hayupo mji huu, 5.
5. Mwenyezi Mungu, yani Mudi mji huu hayupo. Yaani hata sasa nikwambie nakulipia nauli ndugu mtangazaji alipokopo Mudi, unaweza kusema waja wabaya, waja hawafai, waja hawana dogo kama mgambo wa Kandolo.
Asante jamani, waja mna roho ngumu sana. Waja amuishi kumsema jamani Mudi, Mudi, Mudi kawafanya nini kikubwa zaidi? Mudi Zombi, Mudi Zombi.
Tena mwenyekiti. Mtu anatoka hapa anaenda kwa mwenyekiti. Na mwenyekiti kuweka kiapo kabisa. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa.
Ingali kiangalia mtoto wa kiume amezaa. Naongea kwa uchungu kama yani limenikuta kipengele hapo.
Usilie udugu wangu, jikaze.
Katika binadamu hatujakamilika, sikatai mdogo wangu ana makasoro sana. Lakini mnyonge mnyongeni yake yake mpeni.
Ni kweli.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Anapolifanya hatuna haki, kali kalifanya. Lakini asipolifanya usimbebeshe ule mzigo wa lawama. Mudi hayupo, kaibiwa mtu mwingine, unaniletea ndani nyumbani ugeni, unataka nini? Hivi kwani naweza mzazi nikamwambia nenda kachukue pale?
Haiwezekani.
Nani anaweza? Hata ukisikia kuzaa kuzaa na sisimizi. Kumbuka naye mzazi umezaa, kuna kuumia, kuna kuguswa. Je, ninavyomfanyia vituko hivi mtoto wa mwenzangu wa kwangu ninalipizwa nini? Mwenyezi Mungu ana kauli mbiu anasema kama kukulipa kwenye kizazi chako atakulipa kwenye ujukuu.
Ni kweli udugu wangu. Lakini sasa nilikuwa naomba ili jiko lisogee kidogo ili MC nipate Yaani nipate kujimwaya, nipate kusikia ujumbe kwa Mwajuma Zombi. Hatari leo. Pata chemka. Ehe.
Mimi nashukuru Mungu hatujalelewa na baba, tumeelewa na mama, katufundisha maadili mema. Tusimkosee mdogo, tusimkosee mkubwa. Mimi naheshimu hadi mimba iliyokuwa tumboni.
Unaheshimu hadi?
Mimba iliyokuwa tumboni haitambuliki kama tazaliwa mtu chula, kenge, mjusi, lakini mimi naheshimu. Nikiona naipigia saluti.
Asante, yani inanisikitisha na kunihuzunisha pia kwa sababu mzazi bwana, mwanamke kama mwanamke pia inakuuma roho. Haiwezekani kila siku ni Mudi. Ikiwa Mudi hayupo mji huu, haiwezekani.
Pia majirani, kikubwa nilichokuja kugundua chuki na donge. Mama yangu ana nyumba ya kutosha. Mama yangu anatafuta hela, mwanamume anasubiri. Hiyo nyumba hakuna baba hata mtoto huyu alomsaidia tofali ili hapa jenga. Na sio moja, mamangu ana nyumba hizi. Mamangu ana usafiri wa kutembea japokuwa yeye mwenyewe kashazoea kuzura na kugombania magari. Umeelewa?
Nimeelewa.
Lakini chokochoko zinakuja kwa sababu hatumuombi mtu. Hatuende kushtaki kitu na hata riziki kwa mtu. Tunapambana wenyewe nyumbani, siri iko ndani. Lakini binadamu anaumia. Maneno kilala ukiamka mara umebeba na umeza watu. Nikubebe mwanamume wako kwa kipi mkokoteni 40,000 yana.
Tulia hapo hapo kwa kuiba waume za watu. Kwa hiyo kwanza Mwajuma umeolewa hujaolewa?
Ndugu mtangazaji, mimi nina mume. Na mume wangu na mpenzi wangu, mpendwa wangu, mwandani wangu. Ananipenda na mpenda, tunapendana.
Sasa hii section ya kusema labda unaiba waume za watu iko kivipi?
Nimewazidi.
Ni kweli hata mimi naona umewazidi sana.
Nimewazidi. Niulize kwa nini? Ina maana nikusalimia na mumeo ndo kanitongoza?
Haiwezekani.
Anaishia na mumeo namjua mpaka anapolala. Utaniambiaje mimi bwanangu? Naanzaje wakati ingali ni shoga yako nakula naye unacheka naye?
Kabisa. Nukta. Ane msujudu mume wako hana mjua ni shoga yako. Lakini unakuja kumpakazia Mwajuma anatembea na mume wako. Huyo mume wako ana nini?
La pili, hana vati hapa mjini. La tatu, hata nikimlinganisha na mume wangu, mume wangu yuko juu. Mume wangu yuko juu, tena yuko juu maradufu. Si umenielewa ndugu mtangazaji? Alafu mimi mjini sina kazi mbovu.
Nimekuelewa udugu.
Kwanza sio goalkeeper. Kusema nimsubiri mwanamume akacheza lete mpira ni dake. Hilo la kwanza. La pili, sitegemei cha mama japokuwa anajiweza wala baba japokuwa anajiweza. Mimi natumai cha kwangu mwenyewe. Na fight mimi mwenyewe. Na nengeneka nyawa kwa maana shenteneka nipate changu. Mtumai cha ndugu ufa maskini.
Ni kweli.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa udugu.
Kwa hiyo mtu anapokaa anaumiza kichwa, mtoto mdogo anafanya mambo makubwa. Kwani anafanya kazi gani? Jamani, vitega uchumi viko vingi. Ukishinda kukaanga ndazi, kaanga kitumbua, kaanga karanga, tembeza ubuyu.
Ni kweli jamani. Ukishindwa kukaanga maandazi, ubuyu upo, vitumbua vipo na chapati pia na kadhalika.
Lakini nashangaa wakikaa fulani, Mwajuma Zombi, familia Mahmudi Zombi, yule mama mkorofi, yule mama na mdomo, kuna mtu anasemea kwa pani?
Cheko langu hilo MC, sichekeshi mimi.
Kuna mtu anasemea kwa pani? Kila mtu anasema kwa muda wake, kwa time yake. Na ukimwona mtu yuko juu, ukitaka vitu vya juu lazima mwenyewe ujiweke uwe juu. Unataka uko chini, Allahu yaalamu, uonekani, utakati kwa jiki wala kwa sabuni ya magadi. Unataka vitu vya juu unavipata wapi?
Hauwezi kuvipata mjini.
Unavipataje kwa mfano?
Mjini kuna kazi ndugu yangu, huwezi kuvipata vitu kama hivyo. Lazima mwanamke apambane.
Unabwata, unataja, pambana, ugulia kivyako vyako, umia kivyako. Upo mjini, sitegemei madanga. Na ulisi mmoja tu niliwachana na marembi yangu kusuka nywele, na hakikisha vistuli vyote nitavitoboa toboa kwa matako.
Asante jamani Mwajuma, naomba uendelee Mwajuma.
Umenielewa dada?
Nimekuelewa ndugu wangu.
Pata.
Nimekupata. Alafu Mwajuma, kuna tetesi nilisikia hapa mtaani kwamba wewe ni mfanyabiashara, sijajua kama ni mfanyabiashara kweli ama ni vipi. Nikasikia bwana Mwajuma tunguli zinamuhusu. Yaani Mwajuma anaroga, ndio maana biashara yake masaa 24. Hivi ni kweli Mwajuma?
Nacheka kwa uchungu, sio kama nimefurahi. Yaani nacheka kwa uchungu, sio kama mdomoni hapa nimefurahi. Hapana. Bwana, mimi sitegemei tunguli.
Mimi mtoto wa Kiislamu na nimeadhiniwa. Maana unaona nakurupuka hata hajaadhiniwa.
Yaani nasemaje, namaanisha wewe ni mtoto wa bismillah.
Unataja. Unabwata ndugu mtangazaji. Bwana mimi naitwa Mwajuma Abubakari Kasimu Ngwele, hakuna pita la Paulo. Sikuja na gari la korosho, la mabungo, la karoti wala la hoho. Mimi nimezaliwa Muhimbili, nimekulia kwenye kitovu cha burudani Sinza. Bahati mbaya tu mamangu kuja kujenga Kilungule Mbagala.
Asante, maneno matamu sana kutoka kwa Mwajuma Zombi, mwenye uzombi wake mjini, lakini anayejua kupambana, mwanamke mtafutaji, mpambanaji.
Ukiona nakuloga nenda kaloge. Ukiona mimi naloga, nenda kaloge.
Wanasema sasa hao mawichi doctor wanaowapata wewe kuna sehemu wapo lakini wao hawapajui.
Mimi namtanguliza ndo mganga wangu wa kwanza Mungu. Napoanza kazi, kabla sijaanza kazi yangu ya kwanza kusema bismillah. Alafu mengine anafuata. Lakini huwezi amini simjui mganga. Kwanza kuipeleka hiyo hela kwa mganga sibanga niwe kijola nivae.
Ni kweli upendeze.
Kupeleka hela kwa mganga sibanga mtafute mwanangu mitumba avae. Naanzaje kwanza kwenda kumpa mtu wakati yeye mwenyewe maskini kuta atembea na tunguli? Kama yeye tajiri yule mganga hutaki. Kufanikiwa yule mganga hataki. Mbona kwake ukienda nyumba imeinama? Ukiingia ukitoka Mungu nihurumie, kila Mungu nisaidie.
Alafu sasa Mwajuma, kingine zaidi nimesikia alokuambia kama anataka kuiba waume za watu, mnaiba waume za watu Mwajuma, ni kwamba bibi wewe kucha kuta uishi kujirahisisha kwa yule mwanaume. Ni kweli uongo?
Narudi pale pale. Nijirahisishe mwanamume wako ana nini? Mkokoteni wa 30,000 yana, hata lile kweche la ulisi hajapata. Ule mkweche wa ulisi mumeo hana. Naanzaje kujirahisisha?
Hauwezi.
Mimi nadanga ndani kwangu ndio ninapodanga. Namdangia mume wangu. Kama kudanga nadanga ndani kwangu mume wangu japokuwa mwita mdogo, kadogodogo, kafupi, mwenyewe ndo nimekapenda hatari. Kabisa. Yaani nimempenda mume wangu, piga kelele popote alipo.
Wewe nasaidia kidogo jamani, MC mwenye chochoro zangu mjini leo nimepatikana.
Sina shida, nampenda miaka buku.
Kwa hiyo mume wako anasema ana umri mdogo, mume wako anasema
Mume wangu mimi Sumangu kanizidi miaka hii.
3.
Ila hana urefu wa sifa, short keeper fulani hivi. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa mwanamke Mwenyezi Mungu nimejaliwa mwili, nimejaliwa urefu, nikitembea naye baharia mfupi mwanamke mrefu, na mimi ndo baharia nchi kavu, mume wangu baharia majini.
Wewe ni baharia wapi?
Wa nchi kavu.
Mumeo?
Baharia majini.
Asante sana. Yani Mwajuma, nimekupenda sana Mwajuma, unaongea na unajua kudadambua, kwa sababu ujue mtaani wakikuona kidogo na vipesa pesa, unajua kufanya biashara, biashara yako ikatoka, lazima mdomo wa chonge chonge. Lakini hii yote ni husda, roho mbaya, roho chafu.
Ndugu mtangazaji, siogopi dudu wala mende. Unavoniona hapo piga au agaragaza afe kipa afe beki. La kwanza. Hawaniezi miaka 100. Yaani wagalegale usiku na mchana. Hawanipata. Afu mimi nyota yangu nikwambie kitu ya maji. Yaani fanya ufanyavyo. Yaani kukuruka unavyojua kukukuruka. Unipati
Usivyoyaoga
utanila. Hapa ndo kwa Saidi Musa, usipokula utanusa.
kabisa au na kwa Musa.
Usipokula wewe utanusa. Mimi kama msikiti. Utakuja tu kunisujua, kama ukuja hai utakuja kwa maiti. Upo? Na yangu ya mwisho.
Nipo.
Jamani, mimi na mume wangu aache kutudisi.
Mume wako ni baharia, si ndio?
Mimi mume wangu baharia.
Piga kelele kwa baharia wake.
Wewe popote alipo. Sijali. Kama udogo wa mamake mzazi anaojua, mimi sina kadi yake la kliniki.
Ni kweli.
Wala chupi alopimia. Si umenielewa ndugu mtangazaji?
Nimekuelewa ndugu wangu.
Udogo kwa mamake mzazi ndo anajua huyu mwanangu. Mimi kwangu mkubwa mwenzangu. Kwa masuala corona kado kafanya hivi, Mwajuma kafanya vile, jamani mtu ache. Kupigana ndo jadi yetu na mapenzi yetu yalivyo. Wenyewe tunapendana bila. Kwanza mimi kama mkulia nisipopigwa sisikii la mwezi.
Ah, asante. Wewe ni kama mkulia bila ngumi.
Sisikii la kwanza, sioni kama napendwa. Picha linaanza. Ni akanyagwa mimi nikikolea kipigo ndaki ndaki na najua hapa kweli mahaba ndo ndondo. Penzi paja, chuzi kijiko. Tia neno usutwe.
Asante sana jamani. Mwajuma, nasema tena nakupa neno la mwisho la kuambia hao visokolokunyo wasiopenda maisha yako, wanaokufuatilia wewe na baharia wako. Unawaambiaje neno la mwisho Mwajuma?
Yaani neno la mwisho naambia kabisa, wakiwa wanaume wanamtaka, wakiwa wanawake wanamtaka.
Yaani hiyo inaitwa au vyote kwa pamoja.
Yaani akiwa mwanamume kazi una za kufanya mjini hapa, maana hata ukibeba taka kazi, wakota makopo yote kazi shoga yangu.
Ni kweli?
Sasa yeye kazi una, kazi umekaa kudisi wanaume wa watu, wanaume wa watu udisi mapenzi ya watu. Nikimfuata mume wangu ba, ni mimi pendekezo langu mume, jamani. Mume anauma japokuwa ana meno.
Ni kweli.
Nikimfuata mume wangu mimi popote pale, jamani mume, mimi sifati danga, sifati hawala, mimi namfuata mume. Yaani popote napoingia mume wangu mimi nikiingia. Sasa wengine wananiambia chukua kamba gudu umfunge. Nimfunge kamba gudu mimi ndio unaleta duniani wewe.
Haiwezekani. Mama yake mzazi kamwache sembuse wewe.
Kamshindwa mamake mzazi, mimi mja tu ninaopita njia nitamweza. Zangu tatu tu nikipona tulia pembeni.
Asante sana jamani. Tulikuwa na Mwajuma Zombi, mwanamke mpambanaji, mwanamke mtafutaji. Pale pembeni kuna jungu la maharage.
Na
Yaani ukitaka kujua kama huyu mwanamke anatafuta, hapo pembeni ameshajiandaa kabisa.
kila mtu
Sasa muache kabisa kumdisi, muache kumpambania mambo yake, msimfuatilie. Jungu la maharage lishanona, mambo kama yote.
maharage kilo moja wala robo.
Mwajuma,
Maharage ndo kama unavyoyaona.
hiki ni kipindi chetu pendwa cha Ubavu TV Online. Kipindi kinaitwa Raha ya Udambu Udambu. Naomba Mwajuma, siku nyingine ukisikia visokolokunyo vyote niite MC Uchochoroni, MC mwenye CV zangu mjini. Nafanya kazi sehemu ya aina yoyote. Ukinileta hivi chochoroni nafanya kazi, ili mradi mkono uende.
Nimekustiri tu kuweka hapa, nataka nikupeleke kabisa chooni.
Asante sana. Siku nyingine utanipeleka udugu wangu.
Usijali hapo tena ndugu wangu, nimekuja kuangalia usiwaje tena mambo ya maharage ndo naanza kuingia kazini hivyo. Kwa hiyo asiye na kazi ndugu yangu, kudanga pia nayo kazi.
Ni kweli kudanga kazi,
Kudanga kipaji kile.
lakini uwe na nyota
Nyota? Unaweza ukawa na nyota mawili, imefifia, haing'ai. Nyota yako ya punda unafanyaje?
ya kubeba mizigo.
Aya, sina nyota kani kimependa na chai yako. Mtoto watu nashukuru mashallah, mamangu alonizaa. Jimbo nilokosha hata sija, yani kila siku nikimuuliza anashindwa kunijibu. Naona mimi nimekusha mfedha fedha maana napenda yani hela kwangu zinanukia hivi.
Asante. Wewe ndo Mwajuma Zombi, unajiita malaya wa mjini wakati unalala chini. Wewe malaya umesuswa.
Wewe sio malaya. Malaya siku zote anajiamini percent. Malaya siku zote na kwa mtu kuta malaya kwanza piga makofi. We malaya unajielewa. Maana kuna malaya design hizi.
Design mbili.
Kuna malaya alososwa, kuna malaya kutupa, kuna malaya anajielewa. Mimi malaya najielewa. Kwa sababu mtoto wa kike yote kwake yani ni malaya kwa kifupi. Alafu malaya nyingine yote kwangu mimi nawakanyaga, sinaga habari.